Barabara hii ambayo tutaizindua leo, mimi binafsi nilishapita ikiwa haijatengenezwa. Niliona kadhia ambayo wananchi walikuwa wanaipata, lakini niliona athari ambayo kwa kweli wananchi wa maeneo haya na wananchi wengine, maana hii barabara haitatumika na wananchi wa Fuoni na Mwera tu, itatumika na Wazanzibari na Watanzania wote. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana ambayo leo tunakwenda kujisifia kuona kwamba tumeweza kutekeleza vizuri na Mheshimiwa Rais ameweza kufanya yale ambayo ameahidi. Tukisema tumefanya, wanasema hili ni jambo la kawaida. Hili si la kawaida, maana kama kawaida tungekaa tulikajifanya wenyewe. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuyafanya haya na maeneo mengine mengi. Leo tumekuja mradi wa barabara. Ninayo maneno huwa nayazungumzia hasa katika konsepti zile za kiuchumi. Nasema barabara haishii tu watu kupita na gari kwenda na kurudi. Wewe mwenyewe wakati ule milioni 20, sasa leo ukienda ukiuliza utaambiwa nyumba hii milioni 50 na kwenda juu. Hii ndio economic impact ya barabara. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuendelee kuilinda barabara hii na tuendelee kuyalinda miundombinu yetu ili heshima hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupa tuweze kuitumia vizuri.
Ilani ya kujenga barabara kilomita 190.7 tu ndani ya miaka 5. Dr. Mwinyi anajenga kilomita 897.2. Barabara za vijijini, katibu mkuu kasema kilomita 275.9. Barabara hii tunayoizindua leo rasmi ni miongoni mwa barabara hizo. Lakini niseme tu kwamba barabara hii ilipata baraka barabara iliyojengwa mwanzo kama barabara ya majaribio ya chipsi. Baada ya kuona hali ya chipsi, haikuwa kwamba haipana, lakini mfumo wa matumizi yetu, kwa sababu barabara ya chipsi linatakiwa itumike katika maeneo ambayo barabara na magari sio mengi, traffic sio kubwa, na tulifikiria kwamba ni maeneo ya vijijini, lakini kwa hapa kwetu hakuna kijiji. Utakapojenga watu wanapita na magari yao, ndio unaanza kufumuka mji. Magari tani 20 yamebeba ndo yanapitishwa humo. Serikali ikaona lazima barabara hizi tuzijenge kwa asphalt concrete, kwa maana lami ya moto, ili kuziongezea umri wa kuishi. Na ndio maana serikali sasa ikaja na huu mradi mwingine wa kupandishia lami kwenye ile chipsi, na tumeiona hapa hali ilivyo. Lami iliyopandishiwa ni sentimita 5 juu, lami ya moto. Zile barabara za chipsi, uwezo wa kuishi kama hakutokuwa na traffic kubwa ya magari ni miaka 10 tu, ndio hiyo aliyosema katibu mkuu. Lakini baada ya kuipandishia sasa, kwa uchache barabara hii itaishi miaka 25 kama tutaitumia vizuri, lakini pia itakuwa kila itakapohitajika miaka 25. Lakini nilizungumza na wajenzi wetu, ameniambia pale kwamba wameweka chemical maalum kwenye lami hii, ambayo chemical hiyo inaitwa DOP, mwenyewe yule pale. Baada ya kuongeza hiyo DOP, sasa inaongeza nguvu ya lami kuzishika zile kokoto. Kwa namna hiyo ina uwezo wa kudumu baina ya miaka 30 mpaka 35. Dr. Mwinyi oye!
Neema ziendelee.